Joni. We Joni.
Oya.
Vipi hiyo kazi muda wote mbona uishi? Njoo huku kwanza.
Poa mwanangu.
Chapu basi. Ila ndo zimeisha hizi.
Wewe brother, sielewi chochote hapa.
Kwa nguo kwanza uchafu chafu toe.
Sema ile kule sijamalizia bado.
Ile kule bado?
Eh, bado sijafunga funga bado kidogo, ngoja ni kongo hapa nikimaliza nini
Weke kwanza sawa hizi laini.
Mwanangu hizi nini?
Zali eh?
Hizi ngumu sana.
Kizoea tu kazi nyepesi sana.
Basi ngoja nikamalizie mwanangu. Chap.
Hey. Hello baby, taka tuongee, nina maneno matamu kutoka moyoni, nikwambie, kwambie wewe. Taka tuongee, nina maneno matamu kutoka moyoni, nikwambie, kwambie wewe. Hisia zangu kwako zimetua, mami, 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 I love you, nikikuzi nisamehe, simwambie mama. Baby, baby, I need you, sijapanga kukwacha mpaka milele naapa, nawe usije nitosa, utanumiza moyo. Twende zetu Arusha ukawaone wajomba, tukirudi twende Tanga kwa bibi yangu. Wewe ndiye nikupendae, nikupendae, nikupendae baby, wewe ndiye nikupendae, nikupendae, nikupendae baby. Upendo wako umenifunika na tapatapa tu, hata sina pa kushika. Eti umenipa nini? Wengi wananiuliza.
Mama. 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 Mama, amka. Mama. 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 Mama.
Kaka, umejificha huko eh?
Vipi?
Safi tu kwema.
Kwema, karibu.
Asante.
Ingia hapa.
Eh.
Ingia nyuma hapa nyuma vibanda utakuta kuna ndoo angalau ukae.
Ah, basi sawa. Bwana, jogo ukiwa na matatizo wewe.
Lazima ndo uje vipi? Haya, kafa nani?
Hamna bwana, usishika ukali. Yaani ukiniona mimi tu najua msiba. Ukiniona mimi najua msiba.
No, licha ya msiba. Mimi najua tu yani wewe dembo akija yani kuna kitu kizito. Mimi nakuelewa wewe.
Hamna bwana. Hakuna aliyekufa ila hauko mbali sana, nimeagiza tena.
Ah, haya. Nani tena?
Ameniagiza zawadi.
Zawadi amekuagiza. Vipi? Ananiacha?
Bwana, sio kukuacha. Nashindwa nizungumze vipi kwa sababu kuna ujumbe mzito kidogo. Alikuwa ananiambia mimi, lakini mpaka kuzungumza alikuwa anashindwa, alikuwa analia.
Sasa kama Zawadi haniachi, Zawadi ana nini cha kuzungumza mpaka akawa analia? Maana mimi najua Zawadi, mimi na yeye tunashare mapenzi. Sasa kianza tena mambo ya vitu kulia kama na haniachi, ni maana what is it? Ni nini hicho?
Ulipokee kama ambavyo ameniagiza, lakini kikubwa ameshindwa yeye kuja kukuona, na hisi angeumia zaidi.
Sasa hapo mbona tena? Mbona hiyo tena kazi? Maana hujaniambia tu hicho kitu tayari mimi nishaanza kuwa na vipi? Ni what is it?
Kitu anajua kuhusu kifo cha marehemu nanili, kifo cha marehemu mama yako.
Mimi mwenyewe ambaye ndo mwenye mama, I know nothing about my mother's death. Lakini Zawadi from nowhere. Okay, fine. What is it? Ni nini hicho ambacho anajua?
Kuna kitu aliongea mara ya mwisho na marehemu mama.
Mimi ni mgonjwa. Amekuleta Bwana Yesu ndani ya mikono yangu uje kuwa mrithi wangu. Wa John, nakuomba Gift, nakuomba mwanangu, ishi na John, mlee John. Gift, nakuomba usije ukathubutu kumwambia John habari yangu. Tunza siri, kaa nayo mwanangu kwenye moyo wako, kwa sababu utakapomwambia John utampoteza, utampoteza mwanangu. Mwanangu wa pekee amebaki peke yake, alikuwa anaishi na kaka yake. Mungu kamchukua kaka yake, nimebaki naye, ananilea, namlea. Tunzie siri mwanangu.
Ah.
Gift. John baba, karibu mwanangu.
Asante bwana, watu mlikuwa mnalia sasa hivi.
Huyu mtoto ana maneno huyu, yaani kaniambia kitu nimecheka mpaka ni machozi yamenitoka.
Sasa mmejuana leo tu, mmecheka leo, mmelia leo. Jamani, mbona hiyo tatizo jamani?
Mama yako huyo ana story.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Kuna mgeni hapa.
Mshazoeana.
Mtoto mchangamfu huyu jamani, yaani utafikiri namjua.
Mpaka nikashtuka tena mnalia tena.
Hapana.
Sio kama mliza mtoto wa watu. Hajakupa neno. Kuna neno.
Mama ni mchangamfu, alikuwa ananihadisia vitu tunacheka.
Tuna amani kubwa sana, tuna amani.
Kupa neno tu. Mimi niko ngoja niingie huko nifanye fanye vitu baadhi. Kuna
John baba amekusubiri mwenzio kwa muda mrefu.
Mimi sitokaa sana, nataka niondoke.
basi subiri msikilize.
Niweke.
Usikawie sasa huko ndani, usianze kuingia kwenye malaptop yako tena usome huko.
Sawa.
Gift, asisikie na wasiwasi kama akisikia kitu. Umesikia mama? Umesikia mwanangu? Nilee mama, sawa? Haya.
Kwanza kuna vitu nimesahau kwa mali. Tunaenda kusindikiza. Haya mama, mimi nakuja.
Haya.
Mama, haya nashukuru.
Karibu mama.
Nitakuja kuona siku nyingine.
Karibu sana mwanangu, mimi bado nipo. Karibu.
Sawa mama.
Basi sasa na wewe mnaangana utafikiri unataka mama wangu akupende wewe sana.
Twende basi.
Hamna brother, usilie. Sikia bro. Sikia brother. Mtoto wa kiume jitahidi. Usifikirie aliyopita. Hebu tujaribu kuangalia mbele.
Mama kama angeniambia hata mimi basi, mama angeniambia kwamba mwanangu mimi naondoka, mwanangu mimi naondoka.
Mama shafariki, mama amefariki, arudi tena, hebu yaache hayo.
Umesikia?
Angeniambia hata mimi kwamba mwanangu mimi nina kansa. Sasa nakwambia watu wengine Dembo, mama ungeniambia mimi mama.
Sikiliza, sikiliza. Mama alikuwa na maana yake.
Mama umeniacha.
Sikiliza, mama alikuwa na maana yake. Ndio maana nakwambia achana nayo. Hebu.
Ndugu yangu, sijakuona muda mrefu ndugu yangu, sijakuona.
Sasa ndugu yangu, mambo kidogo hayajakaa vizuri, yaani utafutaji unakuwa mgumu, mambo napitia mambo magumu kweli, napitia mambo magumu sana.
Ni kweli inaweza ikawa hali ya utafutaji, lakini naona kama vile haupo sawa. Nini tatizo? Au tatizo la kakako bado linakusumbua kwenye akili?
Kweli, ni kweli, kwa sababu yeye ndo alikuwa kila kitu, alikuwa ananilisha, alikuwa analipa kodi, alikuwa anafanya kila kitu.
Unajua, hata kama unapita sehemu ngumu sana, mtazame Mungu. Kumbe una Biblia hapo? Hebu lete tusome. Hata kama tunapita katika magumu ya namna gani, bado tu anabaki kuwa Yesu ndiye tegemeo letu na kimbilio letu. Mfano, ukija kusoma hapa Zaburi ya 23 ni neno zuri sana litakufariji ndugu yangu, macho unapita katika kipindi kigumu. Mfano anasema hivi, Zaburi ya 23 mstari wa kwanza nitakusomea mpaka wa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu huwa hapungukiwi. Hata kama ungelikuwa na kitu ambacho unakitegemea ni kikubwa namna gani, hata ungelikuwa na baba, mama, ndugu, jamaa, rafiki unamtegemea kwa jinsi gani, akaondoka, Mungu hajapungukiwa. Mungu pekee ndiye mfariji anayeweza kukufariji. Mungu pekee ndiye anayeweza kukuondoa katika aibu hii, hata katika majonzi haya. Lakini hata kama umepita katika hali ngumu, huwezi ukafikia hali aliyoipitia Yesu. Hata kwa mfano wa kibinadamu huwezi ukapita alipofika Ayubu. Ayubu aliteswa, alidharauliwa, aliteseka, alinyanyasika na magonjwa na vitu vingi vilimtinga, alipoteza mali, lakini alisimama kwa Mungu. Hata wewe pia maombi sio kana kwamba wewe Mungu amekusahau, hapana. Hata kama unaona ni aibu saizi, unadharaulika, unadhalilika kwa maisha unayopitia, huwezi ukafikia aibu ya Yesu pale msalabani alipoteseka kwa ajili yako. Kwa ndugu yangu, wewe jitie nguvu, simama imara, Mungu pekee ndiye atakayekutetea.
Nashukuru sana, ubarikiwe sana ndugu yangu, ubarikiwe sana, nashukuru sana.
Sawa sawa ndugu yangu, tupo pamoja. Ubarikiwe sana mtumishi wangu. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina. Basi mimi nipo.
Asante.
Aya.
Haya, ubarikiwe.
Sawa sawa.
Ndugu yangu,
Poa tu.
uko vizuri?
Uko vizuri.
Oh, bwana bro alinipigia simu akawa amenielezea kuhusu situation yako, akawa ameniambia kuhusu masuala ulivyo quit kutoka chuo, pia na kazi unazozifanya kwamba jinsi gani zinavyokuja vigumu. Kwa baada ya kuniambia hivyo vitu, sababu ilikuwa kwenye simu, nikaona sasa nikutafute personal, labda naweza nikajua vitu viwili vitatu ili nijue namna gani naweza tukasaidiana.
Kwanza shukrani kwa sababu Bro Patrick bana alinielekeza, aliniambia Msumi saizi yupo, kuna kampuni yupo pale
Yeah.
anasimamia kama supervisor. Kwa hiyo mi nimeongea naye, amesema atakupa issue kwa akanipa namba yako, akasema na wewe namba yangu amekupa. Kwa amesema wewe kaa stand by, atakutafuta muda wote. Nikasema shukrani. Sasa kama hivyo hivyo nitafuta. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Na issue ambayo ipo hapa bro ni mimi bana nilikuwa nasomea marketing.
Okay.
Yeah, nilikuwa nasomea marketing, sales and marketing. Yeah. So kabla sijamalizia degree ndo bro akawa amefariki. Kwa na yule bro ndo alikuwa ananisomesha kama unavyojua, yani ndo baba kila kitu. Kwa nikawa nimebounce kidogo. Nikawa nimebounce kwa nikashindwa kuendelea. Ndio hivyo sasa na bro kafariki na nini, kwa hiyo nikaanza kuhustle. Aisee, hizi kazi ni ngumu. Nenda kwenye uvuvi, nenda ndo huko kwenye nini. Sema kule sikuongea, sema si unajua tu nature ya mtu inakukataa.
Yeah. Unajua siku zote ni wanavyosema kwamba simba akikosa nyama hula majani. Najua ni vigumu sana kwa mtu ambaye ametoka chuo. Unajua watu ambao tulikuwa tunasema tunasoma afu baadaye tuje tuingie maofisini, akili zetu zote tulikuwa tumefocus kwenye kazi ambazo zinatumia akili kuliko nguvu.
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi ningeshindwa, sio wewe tu. Of course na mimi nimesomea masuala ya accountant, nilikuwa napiga pale UD ila nimemaliza. Baada ya hapo nikabahatika kupata kazi. Sasa so hizi connection za marafiki, ndugu, nilikuwa nimepata connection. Yaani nilivyotoka tu fresh from chuo nikapata kazi. Sasa baada ya Bro Patrick kunieleza situation yako na matatizo ambayo ulikuwa umeyapata, kwanza nikupe pole. Nikasema wewe ni ndugu, tayari tushakuwa ndugu. Sasa tujue namna gani ambayo tunaweza tukasaidiana. Kwa nikasema sasa nikutafute personal tuongee, nijue namna gani naweza kukusaidia. Of course pale kuna nafasi ya kazi ambayo nimechekecha kwa sababu mimi pale ni supervisor, nimekutafutia nafasi. Kwa hiyo nataka tu nijue vitu vichache vichache. Sasa nikwambie ujiandae, kwa sababu ni simu moja tu nikikupigia uje pale ofisini ufanye kazi, ndugu yangu.
Ah, shukrani sana. Ah, umeniokoa eh. Sijui nisemeje ila umeniokoa sana. Umeniokoa mno kwa sababu maisha yalikuwa ni magumu ndugu yangu, unaenda usiku unadamka kwenye uvuvi huu. Haya, unakutana na vitu vingi afu wenzao wanakuambia kawaida yani. Da, Mungu kweli yupo. Da, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kweli. Kwa hiyo sasa hivi bwana, nikikupigia simu hata kujiandae kidogo, kupigia simu mambo unajua yale ya beauty. Sababu unakuja kwa mtu wa marketing, na mtu wa marketing lazima mwenyewe kuanzia appearance yako na kila kitu vijiuze.
Da, ni kweli
Kwa nikupigia simu mara moja, ujue unakuja umejiandaa kila kitu. Lakini so far kitu ambacho nataka nikusisitizie, unajua haya ni maisha, unajua leo nipo nimekutafutia nafasi, ni ndugu yako, lakini you never know huko mbeleni. Kwa nataka kidogo nitakuwa nakupa break kwa sababu mshahara ni mkubwa, uendelee ujiendeleze kimasomo ndugu yangu, kwa sababu you never know, mimi leo nipo hapa nimekushika mkono, kesho nadhani nisiwe pale kazini au hata nikiwa chini ya udongo. Si unajua ndugu yangu, inabidi ujiendeleze kielimu ili hata kama nikiondoka unakuwa na kitu ambacho kinakulinda wewe.
kweli. Kwanza mimi nashukuru kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa nimeliwaza hilo jambo.
Ndio.
Nikasema kwamba nikiwa na nini niwe napiga night shift. Nikitoka kazini labda saa 8, saa 9 naingia chuo napiga night shift mpaka nikimaliza, angalau unajua ukishakuwa na cheti hata kama tatizo lolote linatokea kama unavyosema unahama au ya Mungu mengi, unakuta mimi siwezi kukaa na anja anja tena, tofauti na nikawa sina chochote.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Hamna shida ndugu yangu.
Mungu akubariki sana.
Sema kitu cha kusisitizia, uje upige kazi. Unajua kwa nini? Je, mtu akija kaona na good looking, kwa smart, unajua kuna pale watoto Watoto wanakuwa na zile sawa sawa, unajua. Sasa jichanganye upige demu wa bosi. Alafu unataka kufutiwa kazi. Wewe concentrate. Mimi nikuja pale walinisumbua sana ndugu yangu. Lakini kwa vile najua mimi njaa kali.
Ah, hilo
Sasa ukijichanganya
kwa hilo swala mimi nikutoe hofu.
ndio.
Nikutoe hofu kwamba hilo swala haliwezi kwa sababu mimi na mtu wangu mmoja ambaye ndo nipo naye. Ila though nashukuru kwa sababu ni ushauri mzuri.
Yeah, sure.
Nashukuru ya.
Tutakumbushana, sio si vijana.
True.
Yeah. Basi mimi nitaka nije tu niupite hapa wangu nikwambie maana nilikuwa naelekea huko.
Ah, basi twende na mimi kaniache huko huko. Si unajua gari tena niache na napiga na
Hamna shida bwana, maisha haya. Muda sio mrefu bwana, za kwa hivyo. Bwana vipi?
Ah, naona ndugu yangu angalau mambo kidogo yapo vizuri sasa.
Sema bwana, nashukuru sana kwa vitu ambavyo nilikuwa nimekuasa uvifanye hapa na unavifanya. Napata sana comment nzuri kutoka kwako.
Comment gani tena hizo? Sijagawa wananichuza tu.
Hamna, mchapa kazi, unafanya kazi on time. Na unafanya kazi nzuri sana.
Ah, shukrani boss. Ndio hivyo, najitahidi.
Sema nashukuru ya, kwa sababu ndo maagizo niliyokupa, nikamwambia bwana uje ufanye kazi. Na I promise you, ukiwa na hiyo spirit utafanikiwa sana ndugu yangu. Ya, sema nasikia bwana unatia vyuti wewe. Ikasema jamaa amepania sana hapo.
Ah, hamna ndugu yangu, si unajua mimi usmart nilikuwa naupenda toka kitambo.
Yaani mpaka unaonekana boss, yaani unaonekana boss kuliko mabosi wenyewe.
Hata Hamna, si unajua lazima mtu uwe msafi kidogo. Alafu unajua kama sisi mi toka nishazoeaga yani kwa smart toka kipindi hicho.
Ndio.
Mpaka kuna watu nilikuwa na shida, mtu nimelala ndani njaa, sijala. Nikitoka nikimwambia mtu aisee sijala, mtu haamini, anaona "Ah, umependeza hivyo hujala." Unajua, yaani hii ni huka yangu.
Sema ni vizuri sana bwana. Sema ndio hivyo unapendeza kuliko mabosi wako. Eh? Kwa bwana mtu wa save bwana. You have to save yourself. Kwa ongeza. Bwana nini? Yes bwana. Hii ni ndugu yangu. Mbona hujamaliza ile kazi?
Kwanza nisamehe sababu na majukumu mengi sana, ila I promise leo namaliza kazi yako.
Ila ndugu yangu nimekupa keshi kumbuka. Kwa sababu nilijua una vimeo kibao nikabidi nikupe keshi ili unifanyie kazi yangu. Ila mpaka sasa hivi nifanyie kazi yako.
Nisamehe sana bro, lakini leo namaliza kazi yako.
Kumbuka bwana, hii ni kazi. Unajua tunafanya kazi kindugu ndugu afu mwisho wa siku utaniharibia kazi yangu.
Sawa, hamna shida, nisamehe bro.
Basi poa bwana, malizia hiyo kazi.
Sawa bro, hamna shida.
Basi poa. Bwana jana nakwambia mtu unampa kazi. Alisema ana vimeo kibao, nikaamua kumpa keshi amalizie. Na unajua yule jamaa anayekuja hapo yule rasiasi yule anasumbua yule kazi yake sasa bado hajamalizia analeta mambo ya ndugu ndugu hapa.
Ah, nishamuona yani yule yuko right on time, ukifanya inabidi umpe.
Ah, basi sema unajua ni muda wa lunch sasa hivi ndugu yangu.
Ah, hivi lunch saizi?
Eh, muda wa lunch sasa hivi. Kwa hiyo ndio tukapate pate vitu.
Ndio kweli. Leo nakulipia brother.
Au sio? Ah! Ndio matunda yenyewe.
Lolote la kuniambia? Una uhakika?
Ongeaje?
I chase and stand.
Umeona kwamba hela yangu inakuwaje?
Shika hii Biblia. Chukua Biblia. Michael, shika hii Biblia.
Tena mama, mfungulio wa Efeso.
Ehe, shika. Fungua wa Efeso. Ai, si. Wa nini?
Hapo hapo usikate, usikate. Wa Efeso. Usikate, usikate. Wa Efeso.
Wa Efeso. Wa Efeso.
Yaani wewe ile ni Efeso. Unaweza kusema Asante. Tunashukuru. Pita. Tuko kwenye kazi sisi hapo bro.
Au nipe 5,000 5,000 mimi
Yaani hapo ukimshika vibaya tu mkono huona. Sio nakubana mkono hana. Nakata hivi.
Serious?
Watu wanasogea mpaka hapa ile wamepita. Unaenda. Hawa unaenda mbele. Hawa unakuja kwa huyu. Wanakuja wapi katikati unawapita shaa.